Guys, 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 guys. I'm in a hot dilemma. Hata as you can see, landlord wangu amenifukuza kwa hao na I need like 15K to sort out this mess. Siwezi ishi nje. Mi ni mtu nafaa niishi kwa nyumba at least place joto nini, but uzuri kwa na baby mamas it helps. So never take your granted your baby mama. Usidharau baby mamas. These people can help you. Na huyu baby mama wa mine, Mama Njeri, hata nikiwa na issues na yeye, she always comes through for me. Hata akasirike afanye nini, at the end of the day she'll support me because she knows I'm a father figure and I support my ni support mtoto wangu. Na nilikuwa nataka nimtafute anitoe kwa hii mess. Juu hizi aibu ndogo ndogo za nyumba, yeye hapendi story kuna aibu. Mali kuna aibu kaza sasa nikimpigia najua she'll come through for me. Rent najua ni 10,000 but I'll have to ask for at least 15 pia nipate ya kujisupport hii hustle yangu ya casual. Ni up and down, leo utapata, kesho utakosa. So as a man kukosa, mimi siwezi kubali ninge depression nikiwa na baby mamas. Na nilikuwa nataka aniokolee at least hata pia kitu mado extra, pia nifanye ka shopping, at least pia nisikie problems pia huku nje. It is frustrating looking like your problems in the street. I want to look good, at least mtu akiniona naona mzee pia at least akai shida zake. And I want to try to convince my baby mama akuje through, na akikuja through guys, msidharau baby mamas wenyu wanaume. Men, I'm the one addressing you. Don't take for granted to your baby mama. Hata kama muelewani, ensure at least mnapatana hapa na pale. Hata kama kwa time atakasirika, ensure time uko kwa danger, ukimpigia simu hata ku cut off. Ndio mimi kukaa hapa nje kufungia nyumba, hii ni noma, hii ni noma, hii ni noma. Siwezi taka kuwa kwa hii noma. Siwezi taka ikifika mahali aibu ni huko kwa barabara. That's why I want to call her, nisikie vile itaniambia, juu niko sure hopefully she'll help me. Asiponisaidia guys outside there, mniokolee. Mwanaume kufungiwa nyumba ni embarrassing. It's a quite a huge embarrassment. So just let me call her, nisikie vile ataniambia. Akiniokolea, at least I'll be happy. At least mtu wangu najua ako na a safe mom. Let me call her nisikie vile ataniambia. Penyi msikie, muwitness. Pick it, pick it, pick it, pick it, pick it, pick it, pick it. Hello, hello Mama Njeri.
Poa sana.
Uko aje?
Poa.
Mbona unaongea na wasiwasi hivyo?
Sasa ni kushinda tena umepiga simu kusema?
Eh?
Umepiga simu kusema nini?
Unaongea pole pole.
Unasikia?
Unaongea pole pole.
Hapana, niko sawa.
Eh?
Niambie. Niko sawa, niambie.
Unaendeleaje siku?
Unaendelea vyema?
Si mtoi alisharudi shule?
Nirudi shule, obvious, mimi lazima nilipie mtoto wangu shule. Lazima nilipie mtoto wangu shule, alirudi.
Si at least akufukuzwa, at least ulichangamka.
Afukuzwa aje na ako na hamamu. Afukuzwa aje shule na ako na hamamu.
That's good, that's good. Sasa pia mimi nimekuwa up and down, mashughuli hapa na pale.
Ndio nione kama itajipa.
Itashika tu.
Eh?
Itashika tu.
Mbona unaongea umeboeka?
Sijaboeka ni
Eh?
Sijaboeka, nangoja tu niambie juu I know there is something behind this conversation.
Ah, sisi ngembe mtu kola unajulia mama za aje aje.
Aje wewe.
Eh?
Aje unipigie simu from nowhere ati useme leo nisalimie Mama Jeli.
Ah, sisi mtu si lazima hata nikucheck up, nisipokucheck up na who will do that?
Since when?
Hmm?
Since when?
Si mimi wasikupigi kukucheck up.
Lini?
Eh?
Na uko na ni juzi tu ulikuwa umepiga, hata si wewe ulipiga simu, ni mimi nilipiga simu kukuuliza fanya tu pesa za mtoto.
Ah, kwa nimeamua senge pia ni poa napiga, mtu anajulia mama zako aje. Najua hata leo nimekupigia nikakupata at least na kamudu kazuri. Najua most time tunapatanga ukinipigia ni kelele.
Si kila time nakuanga na kelele, but I don't, mimi sipigangi makelele. I do talk the fact.
Hmm?
I do talk the fact ni vile wewe sasa unashikanga sijui ni kunisomea na nisomea because you don't take your responsibility.
Mm.
That's the reason unajuanga ni kusomea unasomea.
Mm. Asa mimi nimekuwa tu nikijaribu hapa na pale. Nije pia unaendeleaje? Najua pia nipo ni confirm tu alirudi shule. Hajafukuzwa. Mm.
But sasa umesikia amerudi.
Mm?
Sasa umesikia sasa amerudi shule.
Unaongea kwani ndio unakula lunch ama ni nini?
Ah, hapana.
Unaongea ni kama kuna kitu unakula, ushare.
Ah, ah.
Mm. Hey, nipo kama ni lunch ikiwa mingi unashare na mimi.
And,
Hey, sharing is caring.
ah, okay, and sharing is caring.
Hey. Hey, it's good to be hata kama hata tuelewani ni poa unajulia mwanaume wako ako aje.
Nimesikia.
Bibi daddy ako aje.
Kama yeye huanga ananijulia hali nitakuwa namjulia, but kama hajulii hali kwa that
Sasa sasa nimekupigia sisemi ni accept makosa yangu, niko na maybe sometimes sipigangi, maybe most time nakuanga kwa problems. Nikamwacha, ni vile tu hiyo time hiyo venye ndio ulikuwa umeniambia hiyo ndio ilikuwa imenini, but vile umeisort out at least ka pressure pia kamepungua. Hey.
After umejua school fees imelipwa, mtoto amerudi shule, so hakuna kitu ingine unaitisha ukasema wacha sasa nipige simu juu hakuna mahitaji.
Mimi husema utamu wa mtu iko na wazazi wawili, mmoja akiwa down kidogo, huyo mwingine wana chip in. At least mtoto atakuwa anajua wazazi wake ni wanachangamka.
That's the reason I work hard.
At least unapata hata grow na single parent.
You are the one who wants her to grow that.
Say I'm always there, Mama Njeri.
Ah,
I'm always present. Maybe sengine hizi harakati za kutafuta pesa ndo zinafanya juu mimi siwezi taka mtu wangu wa struggle.
hutaki mtoto asome mpaka hata time ya kuja kumwona unakonga nayo.
Sasa ona sasa sometimes maybe mara mingi tunaongea unakonga umekasirika, nikwambia tuongea sengine tunapata simu umenikatia. Unataka tutemee story ya fit tunaenda kuongea ongea ukanikatia simu sijui nikasema hey, huyo amekasirika.
Sasa because of your character, sijui kama mtu aprovide ni wa nini nakaa na yeye surely. In this life unaona vile Kenya sasa iko.
Sasa ja mtu ni poa unaelewa mtu. Ja shida yenyu women, you don't want to understand men.
Na yetu tukiwa na nani? Shida yetu tukiwa na nani?
Eh?
Shida yetu tukiwa na nani?
Sasa nyewe mtakai kuelewa sisi wanaume.
How should I?
Eh?
How should I?
It's good to be an understand no matter how loving a person can be, it's good to be understanding.
Okay, I understand you that time yenye sikuwa na Jerry. Saa hii niko na Jerry. Now why will I come to understand you?
Hmm?
And I'm only the one who pay her bills. I pay my bills. I don't complain kupata mtoto, no. I don't regret.
Ah, sasa unajua mimi sijatoka side ya well off. Unajua at least nyinyi wewe at least familia yenu naona inakuanga imejiweza.
Okay, ikuje sasa isaidie mpaka mtoto.
Mi ningekuwa nimejiweza walai singekuwa nakuweka kwa hizi nini hizi stress zingine nakuwekanga. Tena sikutaka ajua mtu hawezi kuwa siwezi kuwa tina pesa mtoto wangu ateseke.
Aje sasa?
I know you. Wewe ni upate pesa zako, uende sherehe, unataka kufurahisha beste zako, eh? Juu lakini ukijua ukisikia ni ya mtoto sina, ukisikia ni ya mtoto sina, ni kama sasa mtoto ni kama aliapply in application aletwe duniani.
Ah, hapana, usiongee hivyo.
Hivyo ni nini?
Hata niko nataka hata ile sina kile job niko nakwambia iko karibu kujipa.
Eh,
Sisi unaona nikiingia ilikuwa time nilipigiwa simu
eh.
ni za report either next week ama next week but one.
Wow. Good, that's nice.
Sasa at least nikianza job tuma deficit at least ndasaidia kusaidia. I'll try to be present. Singine pesa ndio inafanyanga mtu anakosa kuwa present. Juu kama sasa una sawaja mtu hata sauti mtu ananga.
Ati at least kwani pesa ngapi nafai kuja nazo kwa mtoto?
Hmm?
Kuja na shopping ya mtoto. Mimi hata usinifanyie kitu. Kuja na shopping ya mtoto. Ambia Jerry, Jerry, nimekuja kukuona mom. You see, at least mtoto anaona by the dad ananiletangia gift, anakujanga hata akienda nje atakuwa na feel that the father love. But you are not there, you don't provide ukujangi the presence in the life ya mtoto. So mtoto hata hajuangi kama ako na baba ama hana. Ni mimi namwambianga hadi amepiga simu, anamuonea video call. Ni kama sasa hata ako karibu kuniuliza kwani huyu dada anakwanga wapi?
Sasa hata nilikuwa nataka nimekwambia naona hiyo job nikilipwa vizuri.
Eh,
Nimekuwa nikiambia hiyo job nitakuwa nalipwa poa. So at least nakuwa nakupea kusaidia at least usikuwe burden na side moja. Sasa hata nilikuwa nataka kuna shughuli nataka kufanya.
Eh.
Nilikuwa nataka ni request tu, hii ni humble request.
Request tena.
Ah, sinaingia job, si kama naingia job.
Okay, sawa.
Hii request niko nataka Eh?
Isikuwe story na pesa. Isikuwe story na pesa.
Ah, usianze kuteta. Hata ushaanza kuteta na sijasema.
Si nikukwambia nakwambia isikuwe story na pesa.
Sasa hata ushaniruka, hata sijaongea, sijasema kitu nataka.
Okay, sawa.
Eh?
Acha niseme basi.
Jina hata mimi ndio naongea. Si hata mimi ndio nimekupigia simu, nimetumia credo yangu nikakupigia. Sasa unafaa unipe hata chance niongee.
Okay, sawa, nimekusikiza sasa.
Sasa nilikuwa nataka unifanyie tu favor, favor, favor. Hii ni favor but nishaingia tu job. At least nda sasa nilikuwa nataka lakini usikatae Manjeri, kindly.
Si useme nisikie.
Nilikuwa nataka unifanyie favor. Kuna shughuli nilikuwa nafanya imekoma mahali nikingoja hii job iingie. I wanted to cover that hole.
Sawa,
Sasa nilikuwa nataka unisave 15K.
Ati what?
15K. Sinaingia tu job. Sinasikia hii sema kama naingia job next week but one.
Ati Baba Jerry.
Ah, eh?
How much?
Nilikuwa nataka tu 15K peke yake. Sitaki hata hiyo ingine nitajitafutia, nitajijazia.
I just knew that conversation in.
Ah. Eh.
Nimejua hiyo simu si ya kawaida.
Ah, nilikuwa nataka tu uniomoe, unikuomoe juu nimekwama. Jana niko mahali stranded, sasa nilikuwa nataka unisave hiyo, nikishaingia tu job hivi nitakurudishia hata kama nataka na interest. Eh?
Kwani Mungu, kwani Mungu. Sasa nitakuwa nalea watoto wawili surely. Niko na mtoto wangu mwenye nimejizalia na niko na mwanaume mzima. Na that time wa provide, sasa nataka sasa ni provide.
Aje Unajua siwezi itisha mahali pengine.
Nini?
Si unajua ndio unaweza itisha peke yake. Na mtu akiwa na shida anakimbilianga at least mtu wake.
Well, even I'm lack of words.
Hmm?
I'm lack of words.
Sasa iko nataka ni kama nikiingia tu job utakuwa unaona nikikutoanisha toanisha hivyo. Hata lazima nilikuwa nimetaka kupigia hiyo venye lazima tuliongea nikaenda kwamba kalono nikaona ulijamu ukakata simu nikashindwa kwani.
Because mbona unaniomba loan? Me I'm not the bank. Bank ndio wanapeananga loan. Sasa mimi ninatoa wapi pesa? Unataka mtoto wako akae Na unataka tena nikusaidie. Sasa it's either ni stop one responsibility and it is you, I will opt you out. Wewe ndio nita opt out juu because siwezi opt out mtoto wangu. Ah, mimi I won't do that. I don't have that money.
Ah, si watu wa hii life ni kusaidiana. Sasa ni hata pia ingekuwa in the same position, kama tu ingekuwa sasa ni vice versa.
How?
Ingekuwa ni vice versa, pia mimi ningekuwa nakuja through. Hata uko unaniambia sijui unataka pesa ngapi.
Mungu hawezi kubali.
Hmm?
Mungu hawezi kubali niingie in that position.
Nasema tu example, nasema ingekuwa vice versa. Unasikia tu pia ingekuwa uko kwa viatu zangu, ungekuwa unanishave, ungekuwa na explain kuje through.
Kwani nikuulize, nimekusaidia mara ngapi?
Hmm?
Since we entered in this relationship after nime give birth, ume eat on asking for money, asking for money, now and then. Mara sijalipa rent, mara sijafanya nini na kutumia. Sasa you have taken that advantage juu Mama Jerry ananipenda, atatuma tu. Si ndio? Sina hiyo pesa.
Anajua nimekwama mahali, nilikuwa nataka kama emergency, eh?
Hakuna kitu najua mimi.
Ni emergency. Siwezi kucall tu hivyo kasi emergency, eh?
Emergency gani? Emergency gani hii yenye hutaki kusema? Hakuna kitu inaitangwa emergency.
Hmm?
Hakuna kitu inaitangwa emergency. Emergency gani?
Nilikuwa nataka kwanza nisote alafu ndakuja kukuelezea vizuri.
Nieleza kwa simu juu umepiga simu.
Nilikuwa nataka ni nini? Unaona niko mahali stranded. Niko stranded.
Oh, so you are calling your bank?
Hmm?
Sasa unapiga your bank.
Si mtu anapiginga mtu anaweza nini?
Anaweza fanya nini?
Nitakurudishia hii, nitakurudishia.
Ni ngapi hujarudisha?
Hmm? Hii I promise. Hii I promise nitarudisha.
Those all your promises are fake.
Si nimekuwa nimepata deal fulani ya job, yeye ni kuingia naingia.
Deal yenye hata husemi ni gani?
Nafaa ni report next week but one. Nikishaingia tu hivi nitakurudishia do yako.
Even not in the coming week, it is next week that
Si next week ni preparation. That's why nilikuwa nataka unisaidie pesa niweze kujipanga nayo, kujiprepare, zile ni zile outfit inahitajika. At least nikiingia hata job niingie at least nikikaa poa.
Okay, ili wasichana wengine wakuone, si ndio?
Hii ni job ya ofisi. Hii ni job ya ofisi. Sasa nilikuwa nataka kubuy at least some outfits official official nikiingia hata job.
Na hizo outfit naweza kubuyia.
Sasa
Hutaki nikubuyia, si ndio? Because you
Unajua kwa job kuna vile kuna requirements nimeambiwa sasa na sasa siwezi kuongeza burden.
Okay,
That's why I have said hii nitakurudishia, hii ni pesa nakurudishia. Hii si ati ni pesa itapotea. Nikiingia tu job hivi end month mimi na wewe. Hata at least hata fee next time, eh? Sawa, ongea basi nakusikia.
Because it is only the outfit you want to buy. I know your size. See, I know you.
Nilikuwa nataka tu 15K peke yake. Sitaki hata mingi.
Umesema ni the outfit. So I want to go and buy you those outfits. I want to go and buy you those outfits instead of sending you the money.
Hiyo ni kampani yetu. Hao ndo wanatufanyia hivyo. That's why we are the ones nini. Sasa nilikuwa nataka unipe, mimi nitakurudishia hii, si pesa itapotea. Hmm?
Nitalea watoto wangapi?
Hmm?
Nitalea watoto, niko na watoto wangapi sasa?
Si of course tuko na Njeri.
Oh, na huyu mwingine na niko na Jerry na niko na huyu babake. Kila time nikuitisha. Ndio.
Hmm?
Kila time nikuitisha. Hapo usikii, kuitisha pesa usikii.
Jana sikusikii vizuri.
Oh, nikitaja pesa unaitisha usikii vizuri, lakini the moment nitasema nitatuma, na umesikia.
Hii ni a humble request. Unajua hata nime humble.
Okay. Na you promised me you said that. You promised me you said that.
Yes, I'll send to you. I promise.
Okay, pesa zenye nitapata, nitapata 10.
Hmm? Hmm?
Nitapata 10,000. Hizo zingine hata uhaso.
Ai, si ukafikiri uko na 15.
Jitume sasa.
Eh?
Niko na 10. Nitatoa 10. Hata hizo zingine kuna mabeti Huko.
Sawa basi zitume tu saa hii basi.
Natuma, give me time.
Eh?
Give me time, natuma.
Ati?
Nakutumia.
Saa hii tu please, please. Ni saa hizi inahitajika saa hii, saa hii, saa hii.
And I'm sending 10,000. 5K jitume pia wewe.
Na hiyo 5 ingine?
Situmi tena. Situmi zingine, natuma 10.
Ajabu nilikuwa nimesikia umesema utanitumia 10 saa hii, 15 jioni.
Ah, sina zingine.
Hiyo 5, eh?
Sina zingine, natuma 10. Hizo zingine jitafutie na huko. Kuna mabesi.
Sasa basi
Upige boka. Enda upige boka utafute hizo zingine.
Basi nitafutie 3.
I can't see.
Iko 13, eh? Eh?
Sina zingine, niko na 10. And if you don't want that 10?
Sasa basi tuma juu ningekuomba tuma basi. Sasa hii tuma tu sahi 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 kindly.
Singoja nikate simu nitume ama natoa kwa bank.
Sawa, nitumie tu sahi.
Sawa, within 5 minutes utaipata.
Sahi jota job alikuwa ameshinda wakinipigia.
Sawa.
Sawa, waiting. Sawa. Hey, we niko na expect atume 15 but at least 10 itanisaidia mahali. At least nishalipa rent. Hizo zingine naweza tafuta but hey, but sasa hapa niko na kibarua. Nimemwambia naingia job, si job naingia. Sasa hapa I'm going to have a lot of problems, but having a baby mama, at least baby mama wangu kwa anakuanga well off. So at least ameni help, amenisaidia first problem. Sasa the second problem, hizi shida zingine acha najua nacheza kimimi, nijue how I'll solve these problems. But wacha kwanza ni sort out the rent first, nirudi kwa hao. After hapo nianze kung'ang'ana ng'ang'ana, nianze kupigana pigana na hizi shida zingine, hizi problems zingine others might save me. So wacha ning'ang'ane ni clear the rent, then tupambane na maisha. Mwanaume ni kujituma na kujikaza, nothing comes easy. Wacha nimalize na the first problem, hizo zingine zitajisort baadaye.